Na mwaka 2022 2023 nilionyesha jedwali la namna mapato ya serikali yanavyopotea na matumizi mabaya ya fedha na rasilimali za umma yenye jumla ya zaidi ya shilingi trilioni 30. Na katika maoni na mapendekezo ya Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi nilionyesha pia kwamba nchi yetu inapoteza kila mwaka zaidi ya trilioni 42 kila mwaka. Pia itakumbukwa nilivyoshiriki katika tume ya Spika wa Bunge Mheshimiwa Anna Sembamba Makinda ya kuchunguza kashfa ya Tegeta Escrow kuhusu uchotaji wa zaidi ya shilingi bilioni 306 katika mwaka wa 2014. Mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Uchumi, Viwanda na Biashara na wenzangu akiwemo Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya PAC na marehemu Deo Haule Filikunjombe aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ludewa na makamu mwenyekiti wa kamati ya PAC, ambapo tulitaka hatua kali zichukuliwe kwa wahusika na kurejesha fedha za umma zilizokuwa zimekwapuliwa na mafisadi. Sisi watatu niliowataja tulikesha usiku kucha kwenye ofisi za Bunge tukilinda taarifa ya kamati iliyokuwa inachapwa hadi ilipokwenda kuwasilishwa bungeni siku iliyofuata. Mikataba ya IPTL Songas ilianza kumulikwa na kuanza kuvunjwa. Sasa leo hii anaweza akasema kiongozi hapa anagombea nafasi ya urais, uzalendo wake haujawahi kupimwa hata kwa chembe moja. Hapa sisi tungekuwa dhaifu, watu watatu tu hapa tulikuwa na uwezo wa kuiuza hii ripoti na tuliisindikiza, tukakesha kuanzia kuchapwa usiku huo. Na niliona na majuzi hapa zile picha zilikuwa zina trend, Mheshimiwa Deo Filikunjombe alikuwa amekaa na shuka, zilikuwa zina trend, ilikuwa inaweza kuuzwa na imesubiriwa pale chini, yani wale manyang'au yale yamesubiri pale chini, yani kwamba mkiacha kidogo tu wanaondoka nayo, na mapendekezo yote yanaweza kuchakachuliwa na jitihada zote zikaishia pale. Pia katika kipindi cha mwaka 2021 mwaka 2025 michango yangu pamoja na waheshimiwa wabunge wengine ilimpelekea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuamua kuunda Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi ili kuchunguza kwa kina na kutafuta suluhisho la kudumu la udhibiti wa upotevu wa fedha za umma na kuongeza mapato ya serikali. Baada ya kuwasilisha maoni yangu na mapendekezo yangu yenye kurasa 235 kwa Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi, Sekretarieti ya tume ilinijibu kwa barua pepe ya tarehe 18 Februari 2025 iliyosomeka kama ifuatavyo: Mheshimiwa Mpina, tunakiri kupokea maoni yako kuhusu maboresho ya mifumo ya kodi nchini. Maoni na mapendekezo uliyoyatoa ni mazuri, yameandikwa kwa ufasaha na tutayazingatia katika uchambuzi ili kupata mapendekezo ya pamoja. Kwa hakika yatalenga kuboresha mfumo wa kodi nchini. Tunakushukuru sana. Sasa hakuna mtu ambaye hii tume hii ya maboresho ya kodi, ile secretariat yake imesukwa na watu ambao ni very professional. Wamesoma hizo kurasa zangu 235 wakashindwa kukosoa ukurasa hata mmoja. Ni uzalendo tupu kutoka ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho. Na kuandika kurasa hizi 235, hii sio essay, ni fakti, takwimu, taarifa nyeti za taifa, taarifa nyeti na maono ya mbali ya ujenzi wa taifa letu. Sasa angalieni wagombea wote hao wanaogombea kama waliwahi kuandika hata kurasa 5 kushauri katika taifa letu. Mikataba mibovu. Katika kipindi chote nimekuwa nikishauri serikali kuhusu uzingativu wa sheria katika kuingia mikataba nchini ili kuepuka hasara zinazoweza kusababishwa na mikataba mibovu, kwani baadhi ya mikataba hata ile ya rasilimali imekuwa ikiingiwa kwa usiri na bila ridhaa ya Bunge na hata mwanasheria mkuu wa serikali. Mfano, mikataba iliyoingiwa waziwazi ni mikataba ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi, mikataba ya SG, mifano ya mikataba niliyoipinga waziwazi ni mkataba wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Kuna mikataba 74, serikali imeshatangaza mikataba 74 ya ubia, na mingi ya ubia hii inayotangazwa kuingia au iliyoingiwa Nyingine inahusu rasilimali za umma. Sheria yetu ya rasilimali za umma inataka rasilimali zote za taifa hili, hakuna mkataba utakaoingiwa bila kuliziwa na bunge na bila mkataba huo kufikishwa bungeni. Lakini serikali imekuwa ikiingia mikataba kwa kiburi kabisa, wanaingia mikataba ya rasilimali bila kulihusisha bunge, na sasa hivi tuna mikataba 43 iliyoingiwa na serikali bila kuambiwa bunge, na kama halijaambiwa bunge maana yake hawajaambiwa wananchi. Sasa kama hawajaambiwa wananchi, kuna siku mtaambiwa ardhi yote hii ilishauzwa, kwa sababu ndizo rasilimali hizo. Na ndio maana tukaweka zile sheria za rasilimali zote mbili za mwaka 2017 ambazo zinataka rasilimali za taifa hizi lazima ziwe zimefika bungeni. Lakini mikataba mingine hii ya kawaida kama mkataba wa SGR, mkataba ule wameingia wamezidisha trilioni 3.4. Yaani ule ujenzi wa loti ya kutoka Makutupora kwenda Tabora na Tabora Isaka na baadaye Tabora kwenda Kigoma, bei halisi imezidishwa kwa trilioni 3.4. Trilioni 3.4 iliyozidi, fedha iliyozidi, maana yake imewekwa, yani ni si nisemeje, lakini ndio hivyo. Mfano mikataba niliyoipinga kama hivyo nilivyoeleza, mkataba wa EPC plus F ambao wenyewe niliupinga siku hiyo hiyo tu unasainiwa, nikakataa kata kata, mpaka wabunge wenzangu wanakaa wananishangaa, mpaka na mimi mwenyewe jimboni kwangu, jimbo langu lilikuwa linahusika, kulikuwa na kilomita nyingi tu za lami, nadhani zaidi ya kilomita 30 ilikuwa inapita jimboni kwangu, lakini nikataa. Watu wote wakasema huyu Mpina huyu sijui kitu gani, na ulikuwa na thamani ya shilingi trilioni 3.77. Nilipinga siku ya kwanza ya kusainiwa na watu wote wakasema imekuwa vile imekuwa vile, lakini baada ya Disemba 2024 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anawaapisha mawaziri Ikulu ndogo Zanzibar, alitangazia umma kuufuta mkataba huu wa EPC plus F kwa kuwa hauna tija.